Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Yes, katika siku hii leo ni siku ambayo ni official na siku amazing, siku special kabisa kwa Manara, ambapo tunaona siku hii leo ndo siku ambayo ataenda kumvalisha pete mpenzi wake ambaye anaenda kumuoa katika siku hii leo, na sio mwingine tena ni Zailisa ambaye anatarajia kumuoa leo katika pati yake hii ambayo itafanyika katika siku hii leo hapo Masaki. Show hii itakuwa ni show kabambe kabisa, ambao ni burudani kubwa ambayo itakuwa ni event kubwa kabisa siku ya harusi kabambe, ambapo tunaona katika siku hii leo kuna wasanii wengi kabisa ambao wataenda kuwepo katika siku hii, lakini pia wataenda kutumbuiza, watatoa burudani kali kabisa katika siku hii ya leo ambayo siku amazing, ambapo Manara leo ataenda kumvalisha pete mpenzi wake mpya Zailisa katika siku hii ya leo. Lakini pia rasmi leo wanaenda kufunga ndoa kabisa, yani leo ndo wanaenda kuoana rasmi. So leo ndo siku ambayo Manara anaenda kuchukua jiko jipya kabisa lingine kabisa leo, jiko zuri, jiko ambalo la mtoto mweupe, mtoto mrembo, mtoto mweupe, mtoto mojo. Leo anaenda kulewa na Manara, mtoto mwingine mpya kabisa katika siku hii ya leo, siku ambayo itakuwa ni siku special kwa Manara, siku amazing, siku official kwa Manara katika siku hii ya leo, kwa sababu anaenda kuchukua jiko zuri kabisa, mtoto mkali, mtoto mrembo, mtoto beautiful, mtoto mweupe, anaenda kumchukua katika siku hii ya leo, anaenda kumuoa. So katika siku hii ya leo kuna wasanii wakubwa ambao Manara yeye mwenyewe alitamka kwamba leo kutakuwa na wasanii katika siku hii ya leo ambao wataenda kumvalisha pete mpenzi wake. Kutakuwa na wasanii wakubwa kabisa ambao wataenda kutumbuiza na kutoa show kali kabisa hapo ili kutoa burudani kwa watu wengi ambao watakuwepo hapo. So wasanii tu, kutakuwa na wachezaji pia wakubwa, lakini mabondia, lakini viongozi wengine wakubwa kabisa wa hapa Tanzania, yani kutokea serikalini, viongozi wakubwa nao wamealikwa hapo, watakuwepo katika burudani hii ya leo, katika event katika harusi ya siku hii leo ambayo inatarajia kufanyika leo hapo Masaki. So ni siku ambayo leo Manara anaenda kuvunja rekodi kubwa nyingine mpya kabisa, mwaka mpya na mambo mapya, ambapo anaenda kuivunja rekodi. Msanii wa kwanza kabisa mkubwa ambaye anatarajia kutoa burudani katika siku hii ya leo, so mwingine tena ni Official Nandy. Official Nandy yeye ndo msanii ambaye pia amekuwa ambaye ndo wa kwanza kabisa ambaye ameweza kumtungia nyimbo Manara. Nyimbo hiyo ni official kabisa kwa ajili ya harusi ya siku hii ya leo. Ni nyimbo ambayo Nandy ameitunga kiubunifu wa hali ya juu kabisa, huku akimaanisha katika penzi lao jipya ambalo Manara pamoja na mpenzi wake Zailisa, ambalo penzi hili wanaenda kuingia na kulianza wanaenda kuanza upya kabisa penzi lao jipya, wanaenda kuanza penzi lingine jipya kabisa ndani ya ndoa, mwaka mpya na mambo mapya. So Nandy ameweza kuimba nyimbo Amazing, ni nyimbo nzuri kabisa ambayo yeye atapanda stejini hapo na kuimba nyimbo hii ambayo nyimbo hii itawakosha sana watu wengi ambao watakuwepo hapo, lakini pia itakuwa ni burudani na surprise kwa Manara kwa sababu ni nyimbo ambayo ina ubunifu wa hali ya juu ambao ubunifu huo Nandy ameweza kuweka katika nyimbo hiyo. Kwa hiyo Nandy ni msanii ambaye ni mbunifu, lakini pia ni mwimbaji, ni mtungaji, ni mwandishi mzuri wa mashairi. Katika nyimbo hiyo ameweka vitu fulani vya mezi, ni vionjo vya mezi, na ambavyo vionjo hivi vitakuwa ni hatari sana, yani vitakuwa vizuri sana kwa watu wote ambao watajitokeza katika siku hii ya leo. Kwa wale ambao wamepewa kadi leo itakuwa ni surprise kubwa sana kwa wote, so kwa Manara, so kwa watu ambao watakuwepo katika ukumbi huo, wote watapata burudani, surprise kubwa kabisa kutoka msanii mkubwa Official Nandy katika nyimbo hiyo Amazing ambayo ameweza kumtungia Manara pamoja na mpenzi wake mpya kabisa Zailisa katika siku hii ya leo. So siku ya leo itakuwa ni siku moja amazing, ni siku ambao ni siku ya kuenjoy, ya kuburudika. Lakini kingine pia DSTV wao ndio wameingilia katika ndoa hii, harusi hii, wao ndio wameingilia kabisa kwenda kusupport kila kitu. So Manara yeye ataenda kusapotiwa kwa kila kitu kwa sababu DSTV wao wameingilia kati kabisa kwenda kumsupport Manara katika harusi yake hii ambayo anaenda kuifanya katika siku hii ya leo, ikiwa ni kuvalishana pete lakini pia kuoana. DSTV wao wameingilia kati kabisa kwenda kumsupport Manara kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa ni mzungumzaji mzuri, msemaji mzuri ambaye amekuwa akitumiwa na makampuni mengi kutokana na kazi zake ambazo anajituma, lakini pia ni msemaji wa klabu vizuri, licha kwamba amestopishwa, amepewa adhabu kutokuisemea klabu ya Young African, lakini ni msemaji mzuri, ni mtu ambaye ana ubunifu wa hali ya juu kwenye kuzungumzia vitu mbalimbali, hata kwenye kampuni akipewa kazi anafanya vizuri. So DSTV wao wameingilia kati kuweza kumsupport Manara. Lakini wasanii wengine ambao watakuwepo katika siku hii ya leo maarufu kabisa, wasanii wakubwa kabisa ni Diamond Platnumz Simba, huyu yeye atakuwepo, lakini pia kutakuwa na Marioo atakuwepo hapo, kina Rayvanny watakuwepo, kina Divoice, wasanii wakubwa yani karibia wote unawafahamu wewe hapa Bongo wote watakuwepo hapo. Lakini mwingine pia kwenye upande wa boksi ambao watakuwepo katika siku hii ya leo, atakuwepo Twaha Kiduku, lakini pia atakuwepo pia Hassan Mwakinyo naye atakuwepo katika siku hii ya leo, kina Irene Uwoya pia watakuwepo, yani wasanii karibia wote katika siku hii ya leo.
Leo watakuwepo so wasanii wa kuimba nyimbo, so bongo movie, so wapigana boxing wote watakuwepo, yani karibia wote wasanii unawafahamu wewe pamoja na viongozi wengine wakubwa watakuwepo hapo katika harusi hii ya Manara ambayo inatarajia kufanyika leo. So siku hii ya leo ni siku amazing, siku muhimu sana kwa kila mtu ambaye atafika hapo, ataweza kuenjoy, atapata burudani, mambo yatakuwa ni moto kweli kweli, furaha kubwa sana kutoka kwa Manara. So watu wengi wanampenda sana Manara kutokana na yeye alivyo, jinsi ni mtu wa watu ambaye hana kinyongo na mtu yote na upendo kwa kila mmoja. So ndio maana watu wengi leo wamejitokeza, mastaa wengi wamejitokeza siku hii ya leo kuja kumsurprise Manara, lakini pia kuja kumpa ushirikiano katika harusi yake ambayo anaenda kuifanya katika siku hii ya leo. So Manara ni mtu wa watu na ndio maana tunaona watu wengi wamejaa sana na watakuwepo wengi ambao wameweza kualikwa na watakuwepo, lakini pia hata watu wengine pia watafika. So ni siku muhimu sana, ni siku ambayo Manara leo anaenda kuweka historia mpya kabisa katika harusi yake ya kwanza ambayo anaenda kutia fola kabisa na harusi hii, bila kusahau kabisa DSTV wao ndo wanaingilia kati kabisa kuweza kumsupport Manara. So ni part kubwa kabisa ya siku hii leo. Kwa yote ambaye atafika hapo lazima ataenda kuenjoy vitu vizuri sana katika party hii ya leo. Ni siku muhimu sana ambayo Manara anaenda kuvunja rekodi. Wasanii wote, burudani kama zote zitakuwepo hapo, vitu vingi vitafanyika hapo, so itakuwa ni bonge la surprise leo kubwa kabisa, harusi mpya kabisa, harusi ya kibabe ambayo Manara anaenda kuifanya katika siku hii ya leo, siku amazing. Wewe unaizungumziaje harusi hii ya leo ya Manara dhidi ya Zailisa? Unaizungumziaje? Maana Manara yeye alifunguka na kusema kwamba yeye na mpenzi wake Zailisa walikubaliana kabisa kwamba wasifanye tendo la ndoa mpaka watakapooana. Na Manara pia amesema kwamba hajawahi kufanya naye tendo la ndoa mpaka pale atakapomuoa. Unadhani kweli huyu Manara yupo serious anachokiongea au hii ni danganya toto? Lakini pia hata kuhusiana na harusi hii ya leo unaizungumziaje? Wewe unaiona vipi? Una comment zipi za kuhusiana na harusi hii ya leo? Tuma comment zako, tuma maoni yako hapo na tutayapitia. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe ni kusitu ubonyeze alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Kufanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.